Amenihifadhi, amenilinda. Jamii yangu pia iko salama. Wafungwa ambaye tunawalinda wako salama. Walipea salamu, tulikuwa na wao asubuhi. Pokeeni salamu kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kusoma neno la Mungu kwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunataka kusoma historia ya mtu mmoja ambaye anaitwa Sauli. Amen. Sauli kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 22 kuanzia hapo 6, kuna mambo maandiko inaongea. Tutasoma kuhusu Sauli, maisha yake, na tutaweza kujifundisha kutoka kwa maisha yake kwa jina la Yesu. Na maandiko inasema ya kwamba Acts 22 verse 6 inasema, ikawa ilipokuwa nikisafiri nikakaribia Dameski wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote, nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe umeniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Nikasikia, nifanye nini? Nikasema, nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Na nilipokuwa sioni kwa sababu ya fahari ya nuru ile, nikaongozwa na mkono yao waliokuwa pamoja nami, nikaingia Dameski. Basi mtu mmoja Anania, mteua kwa kuifuata sheria, akasimama karibu nami akaniambia, ndugu yangu Sauli, pata kuona tena. Nikamwinulia macho yangu saa ile ile. Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwomba, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote kwa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa mbona unakawia? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukalitie jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni habari ya mtu mmoja anaitwa Sauli. Na kwamba Sauli alikuwa mtu ambaye alitesa kanisa kwa wakati wake sana. Akasumbua kanisa. Akipata wanafunzi wa Yesu wanashiriki mahali, anawashika anawafunga magereza. Akipata kanisa inaomba mahali, akachinja wengine, akafanya mambo ya ajabu katika ile wakati, akaumiza kanisa la Yesu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Historia ambayo tunasikia kwa Matendo ya Mitume 22 ni historia ya kwamba Yesu alipokutana na yeye mwenyewe. Haleluya. Ya kwamba Yesu alipokuwa, huyu Sauli alipokuwa anaenda Dameski kutesa kanisa, kusambaratisha kazi ya Kristo, Mungu mwenyewe akakutana na yeye barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eti ya kwamba alipokuwa katika ile barabara kukawa na mwangaza mkali. Na mwangaza mkali uliposhuka, huyu Sauli pamoja na kikosi chake, Sauli mwenyewe akaanguka chini. Alipoanguka chini, maandiko inasema akakosa kuona kwa sababu ya too much bright light. Na alipoanguka chini akasikia sauti kwamba wanamuuliza, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Na akauliza, ni nani huyu anaongea na mimi? Akamwambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambayo umetesa kanisa langu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipoinuka akaambiwa, sasa utaenda utakutana na mtu fulani, utaenda kwake na atakuambia mambo yote ambayo inakupasa uyafanye. Ndiposa akaenda kwa mtu mmoja akaombewa macho ikaisha, macho ikapona. Baadaye akaambiwa abatizwe, kamaliza kubatizwa akaambiwa wewe utakuwa shahidi wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuongea kuhusu nini kanisa? Ya kwamba your story will change. Your story will change. Historia yako, jinsi watu walikujua mwaka uliopita, mwaka huu historia yako itabadilika. Ya kwamba historia ya huyu mwanaume anaitwa Sauli.
Unajua, unapokubaliana na Mungu, you know, it is God who carries your destiny. Ni Mungu ndio anabeba hatima yako, na ni lazima ukubaliane na mwenye anabeba hatima yako. Piga Yesu makofi kamili. Haleluya. Our future, maisha yetu yako katika mikono ya Mungu, na ni yeye peke yake anabeba hatima ya kila mmoja wetu, na kwa sababu ya hiyo ni lazima tukubaliane. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji akaimba akasema, nakubaliana na neno lako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ombi langu ya kwamba mwaka huu unapo strike, tunapoendelea kupanda mwaka huu, ukaweze kujireorganize, ukaweze kujiita katika mkutano, ukaweze kujiuliza, mimi kama mtu nimekubaliana na Mungu 100 kwa 100, maana ni kukubaliana na yeye ndio analeta mabadiliko. Kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Sauli alipokubaliana na akasurrender, maana alikuwa anatisha, alikuwa mtu wa kutisha, alichinja watu, aliua watu, alifanya mambo magumu mabaya, lakini Yesu alipofikia yeye akakubaliana. Na alipokubaliana maisha yake ikabadilika. Historia yako itabadilika utakapokubaliana. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Utakapokubaliana na Mungu, maisha yako will never remain the same again. Na kwamba Paulo huyu Sauli, jina ikabadilika kutoka kuitwa kwa Sauli akaitwa Paulo. Paulo mtumishi wa Mungu. Paulo akahubiri Injili. Paulo akaenda kila sehemu dunia hii wakati wake akihubiri Injili kwa sababu alikubaliana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna kitu kinasaidia Mkristo ni kukubali. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kukubali ya kwamba pesa yangu itaenda kwa nyumba ya Mungu. Ni kukubali ya kwamba mimi nitapatikana katika ushirika. Ni kukubali ya kwamba mimi nitatumikia Mungu kadri ya vile ameniita. Unapokubali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo tu ndio inaleta Mungu kuingia katika maisha ya mtu. Maana anasema kwamba ninabisha mlango. Yesu akasema ninabisha mlango, mtu akisikia sauti yangu na akafungue mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Na afungue mlango, yaani kufungua maisha yake, akaingia ndani, nitakula na yeye, nitafanya ushirika na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongea kuhusu Mungu ambaye anabadilisha historia. Historia yako itabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anaitwa Sauli, Mungu akamsaidia, akakubali. Alipokuwa chini akasikia sauti ya Mungu, akasurrender, akauliza, nifanye nini Bwana? Haleluya. Haleluya. Kama kungepatikana watu ambao wanasema hapa kanisani unipange kazi yoyote, nifanye nini? Haleluya. Watu ambao wanajitoa, watu ambao wanakimbia, wanauliza niko hapa, nifanye namna gani? Uniambie. Hiyo jambo ndio lilifanya historia yake ikabadilika. Akabadilika kutokana na kuwa muuaji, akawa mhubiri mkubwa, akawa mtenda miujiza makubwa, kwa sababu alikubali. Oh yes, Lord. Ninaomba kwa jina la Yesu na kwamba Mungu akusaidie mwaka huu ukubali. Utakapokubali tu, your story will change. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Your story will change. Haijalishi ni historia gani, haijalishi maisha yako imekuwa aina gani, haijalishi umeitwa majina gani, lakini your story will change the moment utakubali. Sababu Mungu wetu ni Mungu wako. Mungu wetu si mtu wa kuingia mahali ovyo ovyo. Ah, yeye ni Mungu wako. It's a gentle spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwamba Paulo alipokubali akasurrender, akasema mimi nifanye nini? Akaambiwa utaenda kwa mtu na huyo atakuelekeza na atakwambia yote ambayo unafaa kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na kweli akaenda kuombewa muujiza ya kwanza, macho ikaona. Wapendwa, wakati unakubaliana na Mungu, macho yako inafunguliwa. Unaanza kuona ni nini inafaa nifanye. Unaanza kuona Ni ombi langu ya kwamba wewe mama, wewe kijana, wewe mzee, ukaweze kuona.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaweze kuona, maana kuna mambo mingi ambayo Mungu anataka uweze kuona. Treasures, mambo mazuri ambayo yako kwako, Mungu anataka ya kwamba ukaweze kuona, na macho itakapofunguka utaweza kuona maneno makubwa.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Macho ya Sauli ikafunguka, mwangaza mkubwa uliposhuka, macho yake ikazima, na baadaye akaombewa na macho yake ikaweza kuona tena. Na alipoona akaona destiny yake, alipoona akajua kumbe mimi si muuaji, mimi ni mtu wa kuhubiri Injili. Alipoona akajua kumbe ni kanisa linataka kutumikia Mungu. That is my destiny, that is my duty, that is my responsibility. Akaona mambo katika njia tofauti.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akaanza kuona mambo katika njia tofauti. Alipoendelea na hii safari, hata watu walikuwa wanamtoroka. Watu wakikuja karibu ati anapata ushirika, anaenda ushirika kuingia, ushirika inatawanyika. Watu wanasema Sauli mnamjua? Sauli ni yule yule aliua kanisa. Huyu mtu ni muuaji. Nobody believed. Hakuna mtu aliamini ya kwamba amebadilika kwa sababu ya matendo yake ya kitambo. Kwa hivyo alikuwa anakuja mahali watu wanamuondoka, watu wanamtoroka, lakini kwa sababu alikuwa amefunguka macho na akaona ile mwito ameitiwa, akaendelea kupasua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi la moyo wangu ya kwamba mwaka huu Mungu akusaidie uone na tena kuona vizuri.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Uone mwito ambaye Mungu amekuitia. Mungu hajakuita ukae. Mungu hajakuita kuhubiriwa tu. Mungu amekuita ufanye kitu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amekuita mwito spesheli ya kufanya kitu katika hii ufalme. Tunajenga mwili ya Kristo. Wewe unafanya sehemu gani? Maana huyu mtu alipofunguka macho akajua ya kwamba jukumu yangu ni kuhubiri Injili. That is my calling. Hiyo ndio makusudi ya Mungu juu ya maisha yake. Ile alikuwa anafanya wakati ya kwanza was not the right calling. Alikuwa anafanya mambo tu kiholela. Lakini wakati macho yake ilifunguka akaanza kuona. Alipoanza kuona akajua kabisa hapa ndipo ninafaa kushikilia. Akaenda kuhubiri Injili, akatafuta wanafunzi, akajumuika na wao, akaingia kwa maushirika, akahubiri kwa maushirika, akaenda hata kwa watu Gentiles, watu ambao hawakujua Mungu, akaenda kuhubiri Injili kwa sababu alijua makusudi yake ni nini wakati macho yake ilifunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vizuri mtu aishi akijua ya kwamba Mungu ameniitia nini. Maana hakuna mtu ambaye ameitwa bure. Kila mtu ameitiwa mahali, ameitiwa kitu fulani. Kuna makusudi ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu Sauli akagundua alipokutana na Yesu, akafunguka macho, akajua ya kwamba mimi si mtu wa kawaida, mimi ni mtu wa Mungu na nitahubiri. Na kweli alihubiri. He broke the record. Most of the epistles, vitabu nyingi ambazo ziko hapo kwa Biblia, Paulo ndio aliandika. Hata wakati wa kusukuma gereza, alienda kuandika Biblia akiwa ndani ya gereza, kwa sababu alifunguka macho na akasema hatarudi Misri, hata kama ateswe, hata kama apigwe, hata kama apelekwe wapi, hawezi kurudi penye alitoka. Aka make decision from the deep the heart.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kama leo mtu mahali hapa angesema mwaka huu sitakaa kama vile nilikaa mwaka uliopita, ninataka nifanye kazi ya Mungu like never before. That is the spirit. Ya kwamba the history ikabadilika, historia yake ikabadilika. Sio Paul wa watu, ni Paul mwinjilisti, ni Paulo ambaye alipeleka injili sehemu nyingi sana wakati wake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo ni jukumu yako ujue ya kwamba Mungu ako na makusudi na maisha. Hakuna maisha ambayo ni waste. Kila maisha ambayo Mungu amepeana dunia hii kuna jukumu. Kando na kutafuta yetu ya kawaida, kuna another responsibility. Hata hiyo kazi ambayo unafanya saa hii yako ya mkono, it is serving God. Mimi sijui kama unajua ile kibarua unafanya ni ya Mungu, unatumikia Mungu.
Amen.
Maana unatumikia watu. Na biashara kubwa ya Mungu ni kugusa maisha ya watu.
Yes.
So hata kama unashona nguo, unatumikia Mungu. Katika kushona kule, wacha ipee Mungu tukufu.
Amen.
Katika ile biashara unafanya ni kutumikia Mungu. Katika kufanya ile kazi, wacha ipee Mungu tukufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ipee Mungu utukufu. Niliwaambia siku moja hapa, kukawa na mzee mmoja Muislamu ako na manyumba za rent. Akapata mlevi mmoja anasumbua kulipa rent. Sasa wengine wanalipa vizuri na yeye anasumbua halipi. Na wenye walikuwa wanaishi katika ile nyumba walikuwa Wakristo. Sasa wakamwambia, Bwana, enda uliza hao, enda uliza hao Wakristo vile wanafanya, hawasumbuangi. Enda uliza wanafanyanga aje, maana hatujasumbuana na wao. Ule mlevi akamuuliza, unaniambia sasa niende kanisa? Enda huko penye wanaenda, maana ni watu ambao hawasumbui, hata kwa kulipa pesa zao hawasumbui. Enda huko. Huyu mlevi akasema, na huyu mzee ameniambia maneno mazito, wacha niende huko. Akaenda kanisa, akaambia wale watu wote, mimi niende kanisa leo. Alipoenda kanisa siku mbili tatu, akaanza kukuwa organized, akaanza kujipanga, akaanza kulipa rent vizuri.
Amen.
Ule Muislamu akauliza, si nilikwambia? Na akamwambia hata mimi nakuja huko.
Amen.
Piga Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasema ya kwamba kuna kazi ambayo unaweza fanya na ilete watu kwa Yesu.
Amen.
Katika ile kazi yako ya mkono tu, how do you do it? Hallelujah. How are you representing Christ in that work, in your place of work, in your business, in your shop, in your place, in your house? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Kuna kazi ambayo Mungu ameweka katika mikono yako. Mungu amekuaminia. Kuna mambo nyingine watu wengine wanashindwa kufanya na Mungu amekusaidia wewe unafanya vizuri. Si kawaida.
Amen.
Kuna mambo imeshinda watu kufanya, lakini kwako inafanyika bila shida. It is a calling in you. Do it for the glory of God.
Amen.
Fanya kwa utukufu wa Mungu. Fanya ili Mungu atukuzwe.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Hallelujah. Nimeongea, ninasema ya kwamba kila mara kuna kitu ambaye Mungu ameweka ndani ya mtu ili ilete utukufu kwake. Iwe ni kazi ya kiroho, iwe ni kazi ya kimwili. Hiyo yote ni kazi kwa Mungu. Maana serving humanity is service to God. Service to humanity. Unapotumikia wanadamu katika njia yote, uwe daktari, hiyo ni huduma kwa Mungu. Maana watu wanakuja huduma hapo kwako.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Ninaongea kuhusu Sauli. Hati yeye akagundua, macho yake ikafunguka, na ilipofunguka akaanza kufanya kazi na moyo wake wote. Hakupoteza muda. Akasema enough is enough. Nilipoteza muda mrefu. Nilifanya wrong things muda mrefu. Time has come. Nitafanya hii kazi na moyo wangu wote. Hata alipopelekwa kwa kufungwa, alisimama kidete, akasema, my brothers, ninaelewa kitu ninafanya. Ninajua ile kitu ninafanya. Ninajua hiyo wokovu inaongelea habari zake. Maana Yesu mwenyewe alinitembelea na nikamuona na nikamsikia na masikio yangu. Alikataa kushawishiwa kurudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaongea ya kwamba your story must change this year. Historia yako ni lazima ibadilike na itabadilika tu katika kukubali.
Amen.
Kukubaliana na Mungu. Maana yeye ndiye anabeba your future. Maana yeye ndiye anabeba nyumba yako. Maana yeye ndiye anabeba kazi yako. Ako na hatima yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni jukumu yako wewe binafsi ujirudie. Wewe mwenyewe ujiite katika mkutano na ujiulize, mimi ni Sahihi. Akasema huyu Stefano anahubiri kuhusu Yesu, apigwe mawe hadi kufa. Alikuwa mtu mkubwa wakati huo, alifanya mambo maovu. Haleluya! Lakini Mungu wetu, unajua Mungu anasema hata kama damu ya mtu ni nyekundu kama damu, anasafisha inakuwa nyeupe kama bendera. There is nothing. Mungu hana boundaries. Haijalishi wapi ulitoka, lakini Mungu anataka uamuzi ya sahihi na kwenda hapa mbele itengeneze ikuwe shwari.
Amen.
Haleluya! Hatutaki kujua nyuma yako, tunataka kujua wakati ulikutana na Yesu ni nini ulifanya, ulifanya namna gani, watu wanasema nini kukuhusu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mmoja Yesu akauliza wanafunzi wake na akawaambia, watu wanasema nini kunihusu? Aliuliza watu hii swali. Wengine wakasema, wanasema Bwana wewe ni nabii. Wengine wakasema wewe ni nini? Mwisho akawarudia na akawauliza, je, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Yes.
Haleluya. Na mmoja akajibu akawaambia kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Yaani akafunuliwa akajua Yesu ni nani. Kungepatikana watu ambao wanajua huyu Yesu ni nani. Haleluya. Akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Mpaka Yesu akamwambia hiyo jibu sio wewe, ni Roho Mtakatifu alikufunulia. Yaani walimjua. Nasi wapendwa, wacha Mungu atusaidie mwaka huu ya kwamba tutamani kumjua zaidi.
Amen.
Haleluya. Tutamani kumjua zaidi. Usikae Mkristo wa backbencher. Usikae Mkristo wa kukaa nyuma, kaa Mkristo wa kukaa hapa mbele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Maana unataka Mungu. Maana huyu Mungu unayemtaka ndio ako na maisha yako. Haleluya. Ndio ako na mambo yako, ako na future yako, ako na maisha ya watoto wako, ako na maisha ya mume wako, ako na hatima ya biashara yako. Tafuta Mungu. Ambie mwenzako tafuta Mungu. Mwaka huu tafuta Mungu. Anasema mkinitafuta mtanipata. Haleluya. Mungu hupatikana. Ukitafuta Mungu, Mungu yeye anapatikana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua shetani ni mwongo na shetani ni mjanja. Shetani atakugandamisha, shetani atakuhangaisha usipotafuta Mungu. Juzi tulikuwa na mfungwa mwingine. Nilishangaa, shetani ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akaletwa jela. Nikaambiwa mchungaji, kuna mfungwa hapa amekuja na ako very wild. Ni mkali, ni mkali. Nikaambia ni mkali kwa nini? Si amekuja jela na jela ukishakuja hakuna kukua mkali, nakubaliana na hali. Akaniambia si ukali ya kupigana na watu. Anabweka kama mbwa usiku, wafungwa wote wanakimbia kona moja, anatembea kama nyoka, wafungwa wote wanaingia kwa choo wanajifunga huko, ametatanisha, amehangaisha watu. Nikamwambia anabweka kama mbwa. Maana kweli mapepo ilikuwa ndani. Nikaenda jela usiku saa 5 saa 6. Nikaenda round. Nikauliza mkubwa, kunaendeleaje? Akasema Bwana apewe sifa. Tangu alale hata kugeuka hajageuka. Tunashukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho nikarudi, nikakuja tunajua jela usiku wafungui mlango. Kuna madirisha ndogo ndogo imewekwa. Nikachungulia, nikaambiwa kitanda yake ndio ile na amelala. Nikamwambia it is well, wacha alale, maneno hiyo iko sawa. Nikarudi kwa nyumba. Kesho the whole day akashinda vizuri. Usiku wa hiyo kesho, that was now, no, that was Saturday, ilikuwa inaamkia Sunday asubuhi. Sunday asubuhi nikaamkia ibada na nikaita wapendwa wachache tulikuwa na wao, nikamwambia tuendeni, kuna kazi women. Kufika pale tukafanya ibada tukamaliza. Nikauliza where is my client? Nikaambiwa analala. Nikamwambia muleteni aombewe. Tulipoleta huyo mama kuombewa, alianza vita. Alisema mimi sitoki na sitoki hapa, kumbe mapepo haikuenda jana. Tulifanya kazi Saturday asubuhi, Sunday asubuhi, tukakemea, tukamwambia kwa jina la Yesu unaondoka na unatoka, maana mapepo ikae ndani ya watu, mapepo inaenda kuzimu na watu wakae huru. Tunakukataa, tunakupiga, tukakemea yale mapepo. Mwisho nikasema Nimeshindwa, wacha niende. Nikamwambia enda, ana virago zako. Tukamaliza, akarudi ndani. Kesho jioni mapepo usiku ikalipuka tena. Nasikia Nancy ananguruma sasa tena vizuri huko ndani. Napigiwa usiku saa 6, pasta, hapa ni kubaya. Huyu mama amesumbua tena. Sasa nikauliza, hii mapepo iko na nini? Tunakemea haiendi, tunakemea haiendi. Mpaka I was almost calling Pastor Zachary. Sasa nikasema the last resort, natafuta reinforcement. Nenda kutafuta Pastor Zachary akuje hapa. Lakini nikasikia ndani ananiambia enda mara ya mwisho. Nikaenda kwa jina la Yesu. Saa 10 ya asubuhi, that was Tuesday. Nikaenda huko, nikaita mshirika mmoja mwanaume ili akuje anisaidie. Tukafunguliwa tena. Kupata ule mama alinipiga teke hapa, nikasema, nikamshika, nikamwambia mtoe hapa kwa kitanda. Toa yeye kwa kitanda, huyo ako na maroho. Tukamtoa yeye kwa kitanda. Tukaanza kwa jina la Yesu vita. Nikauliza kwa nini hamnendi? Niliwatuma kuzimu, ni nani aliwarudisha hapa? Akasema sisi tulinunuliwa na 100,000. Na mnaturudisha na tunarudishwa. Mnatufukuza na tunarudishwa kwa sababu tulinunuliwa na gharama. Nikawaambia sasa, ingia gharama ambayo Yesu alilipa. Gharama iliyolipwa pale msalabani inazidi damu yoyote. Toka kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Maana gharama iliyolipwa, damu ya Yesu imelipwa. Wakapiga nduru ile inaitwa nduru, kwamba tuko wapi hapa? Ulituleta. Akasema ya kwamba mimi siendi mpaka gharama ilipwe. Nikamwambia hakuna gharama inalipwa, maana Yesu amemaliza kulipa gharama. Kwa hivyo hauna haki ya kukaa ndani yake. Out in the name of Jesus. Ikawa sarakasi, mwisho ilitoka na ikasema hata sisi ndio tulimleta jela, tulimfunga kwa sababu gani? Eti hatutaki akae na bwana yake. Unaona mapepo? Kwamba hawataki akae na bwana yake, tunataka waseparate. Nikamwambia Biblia inasema kilichounganishwa na Mungu hakuna mwanadamu akitenganisha, hakuna tenganisha ndoa, maana ndoa ni baraka ya Mungu. Toka kwa jina la Yesu. My friends, nataka kuwaambia ya kwamba mwaka huu tafuta Mungu, kwa sababu mapepo inafanya mambo mpaka kufunga mtu jela. Hasa kesho yake nikauliza alifanya nini, makosa yake ni nini kwa kukuja jela? Nikaambiwa eti alichapa mtoto tu, mtoto wake mdogo, kumchapa tu viboko. Jirani akainuka na akasema yeye amechapa mtoto na watoto wako na rights. Huyo mama akafungwa tu hivyo. Kumbe ni mapepo inasababisha kuweka bibi yake jela na bwana aweke nje ili awatenganishe. Lakini tulikemea hizo mapepo ziliondoka, na hiyo mama sasa amefunguliwa hapo nyumbani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema historia hiyo ili nikujulisha ya kwamba katika ulimwengu huu kuna maroho ambayo inasumbua watu, inasababisha maisha inakuwa ngumu. Kumbe ni maroho inahangaisha jamii, inahangaisha familia, inahangaisha watu. Lakini tutakapotafuta Mungu, mapepo haitatuweza, maroho haitatuweza. Maroho za kukandamishwa, imemkandamisha, imemfinyilia. Haleluya. Lakini wewe papasa papasa wokovu, ati kanisa yetu ni ya roho, ni ya full gospel, na wewe hauna roho, mapepo itakuhangaisha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo I want to say nikimalizia wapendwa, ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Saul, historia yake ilibadilika kwa sababu alikubaliana. Haleluya. Na wewe unapokubaliana na Mungu, your story will change. Wacha tumalizie tu andiko moja tukimalizia kwa jina la Yesu. Isaiah 43 verses 18. Kama umepata tusomee mwalimu. Isaiah 43 kuanzia hapo 18 kwa jina la Yesu tunapo conclude. Isaiah 43 18. Soma tu.
Isaiah 43 verse 18.
Do not remember the former things, nor consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert.
Amen. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba, Amen. Maandiko inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya. Haleluya. Unajua past is one of the very serious barrier. Mambo yako ya kitambo inaweza kuwa kizuizi kubwa sana kwa Mungu kuingia katika maisha yako na kufanya jambo jipya. Past, ndio Biblia inasema ya kwamba usiyakumbuke mambo ya kwanza. Anasema wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba Mungu anasema kwamba ameenda kufanya jambo jipya. Mimi sijui mwaka uliopita you failed in one way or another. Haukuperform, haukufaulu, haukufanikiwa, haukufanya nini, lakini Mungu anasema uyasahau mambo yaliyopita na uweze kutazama mwaka mpya ya kwamba kuna kitu ambaye Mungu anataka kufanya, jambo ambalo ni jipya.
Amen.
Haleluya. Ile ya kitambo achana nayo. Sasa Mungu amekupatia an opportunity. Ametujalia tumefika mwaka nyingine kuwa na mtazamo tofauti ya kwamba Mungu mwaka huu anataka kufanya jambo jipya.
Amen.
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 Yeah. Wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nalitenda neno jipya. Sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwa. Eti Mungu anasema ya kwamba atatengeneza njia hata katika jangwa kutapatikana na maji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani in the midst of your problems, of your challenges, kutapatikana hapo katikati njia.
Amen.
Njia hapo tu katika hiyo kusumbuka kutapatikana njia. Mungu akaambia Joshua ya kwamba Joshua, ukuwe hodari, ukuwe hodari katika hii safari ambayo nimekupea, katika hiyo kazi, ukuwe hodari na mtu wa moyo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu alikuwa anamwambia ukuwe hodari? Kwa sababu anajua ya kwamba kuna changamoto yaweza tokea, but you must kuwa na moyo mkubwa, ukuwe hodari, ukuwe mtu wa kujishikilia na kusema it shall be well.
Amen.
Haleluya. Si mtu wa kuvunjika moyo, mtu wa kupigana vita, maana tunaambiwa vita vyetu sio za kimwili, ni za kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu akasema kwamba hapa nitafanya njia jangwani. Najua jangwa ni wakati kuna kwama, mambo inakuwa magumu. North East hakuna njia, uko kwa jangwa. Na wakati ya hiyo jangwa ndio Mungu anasema kwamba ataleta njia katika hiyo jangwa. Kwa hivyo hata wakati umejipata katika jangwa, jua ya kwamba in the midst of my struggles, God will make a way. Haifai kuvunjika moyo. Haifai tena kufa moyo, Bwana Yesu anashughulika. Sijui kama umesikia hiyo nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu wetu anataka watu hodari, watu ambao wanakubali kupigana vita mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu Mungu ni pamoja nasi. Anaitwa Emanueli, Mungu pamoja na watu wake. Mungu ambaye hawezi kukuacha, hawezi kukupungukia, atasimama na wewe mpaka mwisho. Kwa hivyo haifai kuvunjika moyo, haifai kurudi nyuma, haifai kusema nimeshindwa, inafaa kuchuchumilia mbele.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Sauli akasahau the past yake, akasahau mambo alifanya, akasema nitasimama na Injili kwa sababu nimemwona Mungu na macho yangu mwenyewe, nimesikia na masikio yangu mwenyewe, Utasonga mbele katika jina la Yesu. Na kupatikane mtu kama hiyo katika hii nyumba mwaka huu, ya kwamba utakubali ya kwamba I'll fight my battles na nitapigana vita vilivyo vizuri. Huyo huyo Paulo ndiye anasema hayo maandiko ya kwamba nimepigana vita vilivyo vizuri. Nasi pia mwaka huu Mungu atusaidie ya kwamba tukaweze kupigana vita vilivyo vizuri. Haleluya. Haleluya. Si vita ya kusema siendi kanisa. Hii wiki nimekuwa na stress. Sasa hivi siendi kanisa. Hapo unaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwingine akavaa vizuri, akavaa mkoba, anaenda kanisa. Alikuwa hata mwesikie. Vile anaenda kanisani, rafiki akampigia akamwambia, unajua kuna chama. Kwani leo umesahau kuna chama? Tunaenda chama kwa fulani. Akabautana, akaacha kwenda kanisa, akashika mkoba tu anaenda chama. Sasa chama na kanisa, kusema kweli, wa mama, Mungu atusaidie. Haleluya. Na sasa alipobadilisha kwamba anaenda chama, akasema anaenda kuwithdraw pesa fulani ndio apate ya kupeleka chama. Akaenda kuwithdraw pesa huko huko kwa benki, akanyang'anywa 20,000. Akakujiwa na mtu akamwambia sijui ako na shida gani, sijui akawekewa dawa gani, akapata amepeana mkoba yote na pesa yote, akapeana kwa yule mtu na akaenda chama. Kufika huko mbele anauliza, si mimi nilikuwa na mkoba na pesa 20,000, kulikuwa aje? Akaulizwa, kichwa yako ni mzuri, wewe ulikuwa unaenda wapi? Ati nilikuwa naenda kanisa. Ikafanyika aje? Nikapigiwa simu niende chama, alafu nikaenda pangu kutoa pesa ndio nikuje chama, alafu nilipeana bag kwa mtu akapiga nduru yake yote. Ninakwambia mwaka huu hapana kuwa mtu wa kukuwa diverted. Mgeni amekuja kwa nyuma, sasa siendi kanisa, watoto mwende kanisa, mgeni yako hapa. Unaharibu mambo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tukue hodari. Hata upate nini unasema nilikuwa niende kanisa, nitaenda, tutamaliza hiyo baadaye. Simama kwa miguu yako. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Your story will change katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Waimbaji karibuni hapa tuimbe nyimbo moja. Maisha yake never remain the same again. Baba yetu, wewe ni yule yule, haujabadilika. Neno lako linasema wewe ni jana, leo, hata na milele. Baba yetu, nakabidhi watu wako mkononi mwako. Wamekimbia katika nyumba yako, wamekimbia katika madhabahu haya. Jehova, tunaomba kwa jina la Yesu, chochote kile wamepresent mbele zako Baba, kutana naye katika jina la Yesu. Kutana na hitaji hiyo katika jina la Yesu. Bwana, unaingililia kati shida yao, unaingililia kati mambo yao, na unatengeneza njia. Unasema unafanya mambo kuwa mapya. Asante Mungu wa Israeli, maana utatenda kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu, uko na uwezo na mamlaka ya kwamba maisha yetu ni wewe umebeba. Our destiny ni wewe umebeba. Destiny ya wapendwa hawa umebeba, na Jehova utawasaidia. Watapenya kwa jina la Yesu, watafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, hakuna aliye kama wewe. Unaweza mambo yote. Wabariki, watende mema, watetee, wapiganie katika vita vya kila namna. Bwana, utaenda mbele yao na atakuwapigania. Asante Bwana, pokea sifa zote na utukufu, kwa sababu umesikia haya maombi na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana tumeomba.